E bwana, mambo vipi mpenzi mfuatiliaji? Karibu katika chaneli yako pendwa. Lakini kama wewe ni mgeni, bonyeza neno subscribe lipo chini ya video, lakini pia usisahau kufinya alama ya kengele itakayotokea, kwani ukishafanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu. E bwana, klabu ya soka ya Simba wameweza kutangaza jambo kubwa sana. Wameweza kutangaza jambo kubwa sana, jambo ambalo limekwenda kuwa gumzo katika media tofauti tofauti. Kwa hiyo ukiangalia klabu ya soka ya Simba imeweza kuwa miongoni mwa timu ambazo zinasumbua sana barani Afrika kutokana na uwezo wake na uwepo wake katika miongoni mwa timu bora kabisa hapa barani Afrika. Simba licha ya shikashika za hapa na pale, lakini wameweza kushika nafasi yao ya 7 barani Afrika. Kwa hiyo katika nafasi hapo ya 7 ambao wameshika Simba so far ni nafasi nzuri sana, kwa sababu kwa hapa Tanzania hakuna timu yote ambayo imeshawahi kufika nafasi hiyo, na hatimaye Simba kuwa miongoni mwa timu tishio sana barani Afrika. Ukiangalia timu ya soka ya Simba kwa huku kusini mwa jangwa la Sahara, wanapitwa na timu ya Mamelodi Sundowns ambao ndio wana mafanikio na ni timu ambayo inafanya vizuri na kuwa na mwendelezo mzuri. Kwa hivyo tumeenda kuangalia Simba kuhusiana na wao kuweza kusajili kocha, kwa kumsainisha kocha, lakini pia licha ya huyo kocha kuna wachezaji wengine ambao wanasemekana tayari wameshaenda kwenda kuwasajili. Ukweli huu hapa kuhusiana na mchezaji anayefahamika kwa jina la Feisal Salum Feitoto Abdallah. Feisal Salum, Simba kweli walionyesha nia ya kumpata, lakini mambo yamekuwa magumu kutokana na kwamba katika mkataba wao Azam na Yanga baada ya kumwachia Feisal Salum, kama kuna timu inayomhitaji Feisal inabidi Yanga wapate bilioni 1. Iko ndo kigezo ambacho kimeingia katika mkataba huo na kwenda kufanya kwamba Feisal swala lake liwe gumu, asalie pale pale Azam kwa miaka ambayo ameingia mkataba, ili mpaka mkataba wake utakapoisha basi utakuta na umri tayari umeshaenda, lakini pia huenda asiwe yule ambaye watu walikuwa wanamdhania. Tumeona issue za kimikataba zimekuwa changamoto sana. Feisal inasemekana kwa wazee za ndani kabisa kwamba tayari alishaanza kuwa kwenye rada za Simba, lakini sasa hivi mambo yamekuwa magumu. Kwingineko pia Ahmed Ally amefunguka kuhusiana na Pa Omar Jobe. Jobe hatokuwa sehemu ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Jobe wanachoangalia tu sasa hivi ni namna gani ambavyo watakwenda kuweka mizani sawia katika ishu ya kimaslahi kati ya Jobe na klabu yake ya Simba. Klabu ya Simba imepanga kuachana na Pa Omar Jobe baada ya kuona kwamba hana msaada mkubwa sana katika klabu na ameonekana si mchezaji ambaye anaweza kuja kuwafuata kwa baadaye. Lakini Simba ameongeza usajili mwingine wa mchezaji anayefahamika kwa Steven Dis Mukwala. Kwa hivyo basi wameamua kumwacha Pa Omar Jobe ili Mukwala aje kucheza na mchezaji Fred Michael Koblain. Aliyejua Ahmed Ally akasema kwamba mafuadi ambao wanataka kusafiri nao kwenda huko nchini Misri watakuwa ni wawili, ambao ni Fred Michael Funga Funga, lakini pia atakuwa na Steve Mukwala. Ataongezwa na mzawa mmoja. Hao ndo watu ambao watakaokuja kutumika katika eneo hilo hapo la ushambuliaji. Taarifa kasa exclusive akasema kwamba hajapewa, lakini hiyo ndo habari ambayo ilikuwepo. Kwa hivyo Pa Omar Jobe hatakuwa sehemu ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba katika msimu unaofuata. Lakini pia kwingineko vile vile klabu ya soka ya Simba imeweza kuangaliwa kuonekana kwamba ni moja ya timu ambayo inahitaji kufanya usajili mkubwa sana ili kuimarisha kikosi chao, kwa sababu kimeonekana kimekosa nguvu, kimekosa ushawishi. Wachezaji zamani ilikuwa kuja kucheza Simba watu wanaona fahari, lakini sasa hivi wanachukulia kawaida. Hadi wachezaji wengine ambao wadogo wadogo wote wanaona kwamba Simba wanaweza kuja kucheza tu kama nyumbani, kwa sababu wameona Simba ni miongoni mwa sehemu ambayo wanaweza kuja kujifariji na kucheza kuhakikisha kwamba wanatimiza ndoto zao. Tuliona wachezaji wengi walitoka huko na kuja kucheza na Simba, kuja kucheza Simba kama vile Method Mwanjali, lakini pia kina Sunzu, Patrick Mumba Sunzu, lakini pia vile vile kina Deo Kanda na wengineo. Lakini sasa hivi Simba ni kama vile imepoteza mvuto kidogo, mpaka unaona wanachukua wachezaji vijana ambao wana nguvu, wana uwezo bado wa kupambana, bado hawana profaili kubwa, tofauti na wale wachezaji wenye profaili kubwa kama vile walivyochukua kina Fabrice Luamba Ngoma na wengineo. Wameshindwa kumalizana na Chama na Chama ameshaondoka Yanga, lakini wao wanaleta watu wengine ambao watakaokuja Kuwasaidia maybe kuliko Chama ama kuwasaidia kama vile Chama ambavyo anacheza. Kwa hiyo Simba mpaka sasa hivi wameshasajili hao wachezaji wa kigeni, ambayo wa kwanza kabisa kusajiliwa ni Joshua Mutale, lakini akafuatiliwa na Mukwala. Baada ya Mukwala akaja Jean Charles Ahoua ambaye anacheza midfield na anatabiriwa sana kuja kuwa mrithi wa Chama Mwamba Lusaka ambaye ametimkia klabu ya soka ya Yanga. Una maoni gani kuhusiana na huu usajili unaoendelea katika klabu ya soka ya Simba? Dondosha komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kushare na kulike. Asante mpaka wakati mwingine. Mimi ni wako mtiifu kutoka katika channel yako pendwa. Asante, bye bye.